Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Mwanza imetupilia mbali maombi mawili yaliyowasilishwa na jopo la mawakili wa utetezi katika kesi ndogo iliyoibuka ndani ya kesi kubwa inayowakabili Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi na wenzake 83. Maombi hayo yaliibuliwa na jopo la mawakili wa utetezi Septemba 14 mwaka huu baada ya kuibuka mvutano kuhusiana na saini iliyowekwa kwenye maelezo ya onyo ya mshtakiwa namba 1 ambaye ni Mfalme Zumaridi aliyedai saini iliyowekwa kwenye maelezo hayo siyo ya kwake. Awali akitaja maombi hayo, wakili wa utetezi Stephen Kitale ameieleza mahakama kuwa hawako tayari kuendelea na kesi hiyo kwani hawajakabidhiwa vielelezo ambavyo wameviomba kwa mahakama na jeshi la polisi ili kukamilisha ushahidi wao. Vielelezo vilivyoombwa ni maelezo ya onyo ya mshtakiwa namba 1 Mfalme Zumaridi yaliyopokelewa katika kesi ya jinai namba 10 ya mwaka huu inayosikilizwa kwa hakimu mkazi Monica Ndyekobora. Vielelezo vingine ni kitambulisho cha taifa, mpiga kura na hati ya kusafiria ya mteja wake ambavyo vyote vinashikiliwa na jeshi la polisi mkoani hapa. Ameongeza kuwa pamoja na maelezo hayo, pia jopo hilo liliandika barua kwa jeshi la polisi mkoani Mwanza kuliomba lilete vitambulisho vya mteja wao kwa ajili ya kutumika kulinganisha saini, ombi ambalo halijajibiwa hadi leo. Maelezo hayo yalipingwa na wakili wa serikali mwandamizi Dorcas Akio ambaye ameieleza mahakama kuwa mashahidi wa utetezi wanaweza kuendelea kutoa ushahidi wao bila kuwa na vielelezo hivyo. Baada ya mvutano wa pande mbili, kesi hiyo ikaahirishwa kwa dakika 15, ambapo baada ya kurejea, hakimu mkazi mwandamizi Cresensia Mushi amesoma uamuzi mdogo uliotokana na mawasilisho ya pande hizo. Katika maamuzi hayo, hakimu Cresensia alitupilia mbali maombi ya utetezi kwa madai kuwa mahakama itabeba jukumu la kukitafuta na kupitia maelezo ya onyo ya mshtakiwa namba 1 yaliyopokelewa na mahakamani katika kesi ya jinai namba 10 ya mwaka huu ili kulinganisha saini za mshtakiwa huyo. Hata hivyo, kabla ya kuendelea na ushahidi huo, wakili wa utetezi Stephen Kitale amesimama na kuieleza mahakama kuwa hawataendelea na kesi hiyo kwa sababu mshtakiwa namba 38 katika kesi hiyo, Mariam Julius, ameugua ghafla na kupelekwa hospitalini. Baada ya hoja hiyo, upande wa jamhuri ukaiomba mahakama kutupilia mbali maombi hayo kwa madai kwamba mbinu hiyo inatumiwa na washtakiwa kuchelewesha shauri hilo. Baada ya pande mbili katika kesi hiyo kuwasilisha hoja zake, hakimu Cresensia akakubaliana na maombi ya upande wa utetezi na kuahirisha kesi hiyo hadi kesho Jumatano Septemba 21 mwaka huu saa 3 asubuhi itakapoitwa kwa ajili ya kuendelea na ushahidi wa upande wa utetezi. Katika kesi ya msingi ya jinai namba 12, Zumaridi na wenzake 83 wanakabiliwa na shtaka la kufanya kusanyiko lisilo la halali, huku katika kesi ndogo ndani ya kesi kubwa kukiwa na mvutano wa uhalali wa saini katika maelezo ya onyo ya mshtakiwa namba 1. Kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza, Mgongo Kaitira, Mwananchi Digital.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.